Na sasa tuangalie bei za mafuta kama zilivyoonekana kwenye vituo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Lita moja ya petroli imeuzwa kwa kati ya shilingi 1670 hadi 1800, huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 1740 hadi shilingi 1780 kwa lita moja, wakati mafuta ya taa yenyewe yameuzwa kwa shilingi 1180 hadi shilingi 1200 kama inavyoonekana kwenye chati hivi sasa. Kwa upande wa soko la hisa la Dar es Salaam leo limevuna shilingi milioni 423.70 kwa mauzo ya hisa milioni 3,410,247 kwa mikupuo 38 ikilinganishwa na soko lililotangulia ambapo zilipatikana shilingi milioni 22.33 kwa mauzo ya hisa 62,663 kwa mikupuo 52 kama inavyoonekana hapa kwenye chati yetu. Benki ya CRDB ilikuwa na hisa 665,541 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 120 kwa mikupuo 28, wakati Swissport ilikuwa na hisa 883 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 600 kwa mikupuo mitano, huku benki ya NMB walikuwa na hisa 5900 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 650 kwa mkupuo mmoja. Twiga Cement wao wakiwa na hisa 6500 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 1800 kwa mikupuo miwili. Katika soko la leo mwekezaji wa nje ameingiza shilingi milioni 390,096,000 kwa manunuzi ya hisa 250,800 za benki ya CRDB, na licha ya kuuza pia amezalisha kwa kuuza shilingi amezalisha shilingi milioni 353,592,000 kwa kuuza hisa milioni 2,946,600. Mwisho wa habari za biashara, na hivi sasa nikurudishe kwake Godwin Gondwe.
Naam, Fatma, nakupata, asante sana.
Gondwe.
Na ni moja ya habari ambayo umeisoma imenivutia sana, ile ya kwanza kuangalia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, unajua ndio wengi zaidi, na kama ikifanyiwa utafiti wakajulikana wote hawa, ina maana kwamba watainuliwa.
Na umemsikia pale naibu waziri anakuambia kwamba wale walikuwa kwa sababu hawajulikani sana wako wapi na nini, kwa hivyo uwezo wao wa kuchangia kwenye pato la taifa ni mdogo sana. Kwa hivyo pia upatikanaji wao ama ujulikani wao, idadi yao na vitu vya aina hiyo utawezesha pia serikali kupata mapato yake kutoka kwao, na wao pia kuweza kupata misaada mbalimbali kutoka kwa serikali
Na wako wapi? Naam. Basi ni swala zuri, maana Mheshimiwa Waziri Nyalandu, naibu waziri ni mmoja, ndio wale wahusika wenyewe katika eneo hili husika. Kwa hiyo tunashukuru kwa habari hii njema.
haswa.